Uchaguzi huo wa Jang'ombe umewashirikisha wagombea kutoka vyama 9 ambapo wapiga kura zaidi ya 11,000 wamepiga kura kwenye uchaguzi huo. Uchaguzi huo umekuja kufuatia kufukuzwa wanachama wa CCM kwa aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe Abdalla Maulid Diwani na kupoteza sifa ya uwakilishi kwenye jimbo la Jang'ombe. Awali Mtumwa Saidi alishuhudia upigaji kura na kuandaa taarifa hii kabla ya matokeo.
Licha ya kunyesha mvua ya hapa na pale katika vituo vya kupiga kura katika jimbo la Jang'ombe, lakini wananchi wa jimbo hilo wameendelea kujitokeza na kupiga kura kumchagua mwakilishi wao katika jimbo hili. Mapema asubuhi vituo vya kupiga kura vimefunguliwa kuashiria zoezi la upigaji kura kuanza, ambapo hali ya utulivu na usalama umeimarishwa katika vituo mbalimbali.
Uchaguzi nauona ni mzuri, hauna vurugu, hakuna kitu chochote kibaya kinachofanya tusiweze kuja kwenye huu uchaguzi. Uchaguzi uko huru, hauna tatizo lolote, hauna vishindo wala hamna chochote. Yaani tuko huru na jimbo letu, tuko huru na shehia yetu. Tunafanya kitu cha uzalendo kabisa.
Sie tunachoomba yale aliyoacha yule mheshimiwa azidi kuendeleza, kwa sababu mazuri tu yapo, lakini tunategemea naye afate na atekeleze ilani ya chama kinachokuweko kwa kuwasaidia wananchi wote bila itikadi zao kujali, ili kuleta maendeleo kwa wananchi wote.
Nimejaribu kutembelea katika vituo mbalimbali, nimekuta vituo vimetulia, watu wanakuja kupiga kura kwa amani, na zuri zaidi kwamba mawakala wote wa vyama vyote walioamua kushiriki basi wametulia. Nimewakuta CUF, nimewakuta CCM, nimewakuta SAU na vyama vingine vidogo vidogo pia vimeshiriki, na watu wamekaa wanafuata taratibu zote.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Abdallah Diwani naye amejitokeza kupiga kura, ambapo kura yake imepigwa kwa niaba yake na katibu wa CCM wilaya mjini Fatma Shomari.
Zoezi naona linaendelea vizuri kwa sababu nimetembelea vituo mbalimbali kabla ya kufika hapa. Nilipanga kupiga hapa kura saa 4 kamili na kabla ya hapo nilitembelea vituo vingine. Naona mwamko mzuri, watu wameitikia, lakini linalonifurahisha zaidi hali ya amani na utulivu katika vituo vyetu, hakuna fujo.
Mimi nashukuru Mungu la kwanza kwa leo, siku ya leo ni mzima. Matokeo yote nitakayotokezea nitayachukua.
Matokeo nitayapokea yatavotoka kwa sababu tume naiamini. Kwa hiyo nitayapokea matokeo yatavotoka, ndio hivyo hivyo. Ila najiamini tu mpaka sasa hivi. Kwa wapiga kura wangu niliowapitia na kila ninompigia tayari kashatoka. Kwa hiyo uhakika wa kushinda 55% mpaka sasa hivi ninao.
Nimekuja kupiga kura na mimi bado still bila kutaka tochi wala nini, nimepiga kura kule na kwa kupenda. Pamoja na yote yalitokezea hayo, mimi bado ni muumini wa CCM. Hakuna mjadala katika hicho na hakuna mtu akunitoa CCM.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Jang'ombe Mwanapili Hamisi amesema wananchi wamejitokeza kikamilifu kutumia haki yao kidemokrasia, huku kamati ya ulinzi na usalama ikisisitiza kufuatwa kwa sheria wakati wote wa kipindi cha uchaguzi.
Wananchi watarajie kupata matokeo yao ya mwakilishi ambayo wamemchagua leo. Tutajitahidi itakuwa ni leo kwenye kuanzia saa 11 na kuendelea hapo. Tutafanya majumuisho katika skuli ya sekondari pale ya Jang'ombe. Kwa hiyo wawe watulivu, watu wache tufanye kazi zetu.
Sisi tumejipanga kwa hatua ya tatu ambayo ni kutangaza matokeo. Matokeo yatatangazwa, mshindi atakuwa mshindi, aliyeshindwa atakuwa ameshindwa. Nachotaka kusema ni kwamba endapo kama hujaridhika, ukishindwa, kama hujaridhika, usiingie mtaani. Ukiingia mtaani unatuchokoza sisi au unachokoza vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakutana na wewe, tutakuchukulia hatua zote za kisheria.
Zoezi la kupigwa kura katika jimbo la Jang'ombe limefungwa rasmi katika vituo 37.